Moja kati ya tamasha ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu sana ni tamasha la Harmonize ambalo lilikuwa limesimama kama Harmonize Carnival, na ni tamasha ambalo alilipigia promo kwa muda mrefu sana, na mashabiki wake walikuwa wanalisubiri kwa hamu pia kutokana na kile ambacho wanakitaka kukiona kwa Harmonize, na alitangaza kwamba atalifanya ndani ya siku 3. So watu walikuwa wanategemea kukutana na mambo makubwa sana sana kwenye tamasha hilo ambalo alikuwa analiandaa Harmonize. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumwaga machozi kwa aina ya kutype. Ni jinsi ambavyo ameweza tu kuiandika caption yake na imemaanisha kwamba kiukweli anaumia kile ambacho ameenda kushindwa kukifanya. Na Harmonize baada ya kushindwa kufanya hili tamasha, nimekutana na comments tofauti tofauti sana, na kiukweli watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia tamasha ambalo ni la Wasafi Tour Tumewasha, au sio? Ni moja kati ya tamasha ambalo limekuwa likiongelewa sana huku mtaani, na watu wengi pia wamekuwa wakijaribu kuwa na hamu sana ya kusubiri tamasha hilo. So comments nyingi zinakuwa kwamba labda amehofia tamasha la Wasafi atazidiwa na vitu kama hivyo. Mambo ni mengi sana. So kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameandika hivi, "In so much tears to postponed my dream night," akaweka emoji ya kulia kusikitisha. "Hakuna nilichotakiwa nifanye na sijakifanya, usiku huu utimie. On behalf of Konde Gang, EFM Tanzania, I am giving you the sad news. Hapatakuwa na Harmonize Carnival tarehe 28 ya mwezi wa 11 2020 Uhuru Stadium kama tulivyopanga. Don't even feel to pain more." Unajua zile this is hurting me, akaweka emoji ya kusikitika sana, akasema stay tuned for me more. Unajua ni moja kati ya kitu ambacho alikuwa amekiplani kwa muda mrefu sana, na mashabiki wengi sana sana walikuwa wanatamani kuona ni kitu gani ambacho kitatokea pale Uhuru Stadium. Na tunafahamu balaa la Harmonize, sometimes anakuwa anafanya mambo makubwa sana ambayo yanakuwa nje ya uwezo wake, na watu wanakuwa wanashangazwa sana, wanakuwa wanatamani kufahamu hizi nguvu anazitoa wapi na kwa nini anafanya mambo makubwa kiasi hiki. Na yote haya anakuwa anayafanya kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akishindanishwa sana na Diamondplatnumz, na tunafahamu pia ukubwa wa Diamondplatnumz jinsi ulivyo. So ni rahisi yeye kwake kuweza kupambania kombe na kufanya vitu vikubwa. So moja kati ya tamasha ambalo huenda lingemtangaza zaidi na lingemfanya awe tofauti ni hile ambalo alikuwa amelitangaza la Harmonize Carnival. Na watu wengi wanatamani kufahamu sababu ni nini ambayo imeweza kusababisha Harmonize ashindwe kufanya hili tamasha. Sababu alikuwa na mkono wa EFM hapo ambao alikuwa ni kama wadhamini, lakini pia kulikuwa kuna kinywaji chake ambacho amekuwa kikitangaza kila siku, tunafahamu. So wengi wamejaribu kutoa maoni yao mbalimbali na kutaka kufahamu ni sababu zipi ambazo zimesababisha Harmonize akaweza kushindwa kufanya hili tamasha. Moja kati ya tamasha ambalo kiukweli kwa jinsi plani ambavyo zilikuwa na jinsi ambavyo alikuwa anatangaza na vitu kama hivyo, ni moja kati ya tamasha ambalo watu walikuwa wana imagine na kusema ni tamasha kubwa sana, bonge moja la tamasha, kutokana na jinsi ambavyo Harmonize amekuwa akipromote, watu wamekuwa wakiona, lakini pia alikuwa ameahidi kuleta wasanii tofauti tofauti nje ya Tanzania. So ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa sad kweli kama alivyoandika, na comments nyingi, watu wengi pia wamedondoka hapa kuweza kumpa pole, lakini wengine pia kuleta kejeli, na comments ambazo nimekwambia ni kuhusiana na kile ambacho watu wanakisema kwamba huenda ameogopa tamasha la Wasafi ile Tumewasha, moja kati ya tamasha ambalo limeanza kutangazwa sasa kwamba watafanya tamasha yao tour ya Tumewasha. Kwa hiyo wengi wamezania hivyo na wamefikiria katika engo hiyo kwa kile ambacho kimeweza kushindikana kufanywa na Harmonize kwa wakati huu. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana ni kuhusiana na jinsi ambavyo atarudi tena, kwa sababu ameweza kuachia nyimbo yake ya Ushamba, moja kati ya nyimbo ambayo inafanya vizuri sana huko mjini YouTube, lakini pia imekuwa popular sana nchi tofauti tofauti, na watu wengi sana wameweza kuitumia kama vile ujumbe kwa mtu ambaye amekosana na mwenzake na vitu kama hivyo. Wengi wamekuwa pia wakijiuliza atafunga vipi sasa mwaka, kwa sababu hilo tamasha pia lilikuwa linamfanya yeye afunge mwaka vizuri zaidi, tofauti na nyimbo ambayo alikuwa ameiachia ya Ushamba, kwa sababu hiyo nyimbo amesema ni nyimbo ambayo inafunga mwaka, lakini yeye ni moja kati ya alikuwa amepanga kufanya hilo tamasha kwa ajili ya kuweza kufunga mwaka pia. Una maoni gani sasa kuhusiana na hiki ambacho kimemtokea Konde Boy Harmonize? Kwa wewe ambao umekuwa ukimfuatilia, shabiki yake ambao umekuwa ukifuatilia kazi zake na mambo mengine kama hayo, kitu gani ambacho unaweza ukamshauri? Kitu gani ambacho umekiona hapa? Unahisi ni kwa nini Harmonize ameweza kushindwa kufanya hilo tamasha ambalo ni moja kati ya tamasha kiukweli lingekuwa ni kubwa sana hapa Tanzania, kwa sababu walikuwa wameahidi kuleta wasanii tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri pia kwenye mataifa yao East Africa kiujumla, na alikuwa amepanga pia kulifanya kwa siku 3. So you can imagine ni jinsi gani ambavyo jamaa alikuwa amejipanga. Niambie hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini usisahau tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu, as Bongo Touch.
Dodoma kishingo upande turututu. Dodoma, niombeni kitu kimoja wanangu, kila kitu kina mwisho, kila chenye mwanzo kina mwisho wake. Amini katika Mungu tu. Twende. Alfajiri imefika, mvua inaanza katika, Konde Boy inawasha sauti kwa spika, mara simu inaita jina lako twa, akisema mama yuhoi kitandani, kama si wa leo wa kesho, na kupona sizani upate japo neno la mwisho. Mino mtoto wa pekee Dodoma wananitegemea, mdogo wangu wa kike aliduni alishagaolewa. Tizama jasho langu la mnyonge, kipato hakikidhi mahitaji, napiga moyo konde, matatizo yatakwisha lini? Matatizo kila siku mimi, matatizo kita yatakwisha lini? Kita matatizo kila siku mimi, sijasikia bado. Uno ngoja. Mola aliniumba na subira, imani peke ngao yangu.